Leo ni zaidi ya furaha kuwa na mascot wa Simba. Thank you Fatima Dewji, Mo Extra na Mo 29. Kama walivyosema mwanzo, kampeni yao kama mdhamini ni kugusa maisha ya watu, na leo kwenye Simba Week ni zaidi ya furaha kuwa na mascot mpya. Ezekiel alisema mwanzo, ukiangalia timu kubwa duniani kuna mascot. Arsenal kuna Gunnersaurus Rex, Manchester United walikuwa na Fred the Red, Watford walikuwa na Harry the Hornet, Everton walikuwa na Mr. Toffee, Nottingham walikuwa na Robin Hood. Na ukiangalia lengo letu kama club na lengo lao kama wadhamini ni kugusa maisha ya watu, ni zaidi ya furaha. Kila tunapoenda, Simba ikienda Songea ni zaidi ya furaha. Simba ikienda sijui Kigoma ilikuwa zaidi ya furaha. Simba ikienda Mkapa, tunategemea msimu huu itakuwa zaidi ya furaha. Ndio maana msimu huu mdhamini wetu kasema mchango wao kuleta umoja, kuleta hamasa ni kulaunch mascot rasmi ya Mo Rafiki. Utamwona mascot popote Simba inapoenda. Simba itakuwa inacheza Mara, utamwona Mo Rafiki. Simba inacheza Dodoma, utamwona Mo Rafiki. Uwanja wa Mkapa Jumapili, Mo Rafiki anatambulishwa pia. Popote tunapoenda, Mo Rafiki ataenda. Leo ni siku maalum ya kumtambulisha mascot wetu. Tunajenga ukaribu na wadau wetu wakubwa. Mara nyingi kwenye mpira na ukiangalia uwanjani, focus ni kwa watu wazima, watu ambao wana uwezo wa kuingia uwanjani. But wadau wetu wakubwa nchini ni watoto. Watoto nchini. Mo Rafiki atakuwa na haki pale ambapo tuna activations, anatembelea kwenye shule, kile ambacho tulifanya kule Songea, kama tukifanya nchini nzima. So leo napenda kuwashukuru Mo 29 na Mo Extra na mkurugenzi wa masoko Fatima Dewji kwa ubunifu wa hali ya juu, kwa ushirikiano wa hali ya juu, kulaunch rasmi mascot wa Simba Sports Club kwa msimu mpya anayoitwa Mo Rafiki. Utamuona popote tulipo. Zamani tunahangaika, tunasema msemaji naomba uende au sio, naomba uende. No. Personality ya Simba unamuona yuko hapa, anaitwa Mo Rafiki. Anagusa maisha ya watu, anajenga ukaribu na washabiki wetu wote nchini. So ningependa tutoe shukrani ya mwisho tena kwa wadhamini wetu na makofi jamani kwa ubunifu wa hali ya juu. Asanteni sana Mo Extra na Mo 29. Huyu ni mascot wa Simba na udhamini wake iko chini ya Mo Extra na Mo 29. Wamejitolea. Kule nyuma unakumbuka kulikuwa na kesi ya Arsenal Gunnersaurus kipindi cha COVID. Na paka Arsenal walitoa tamko, walisema you know what, because of COVID na kadhalika tupunguze budget, Gunnersaurus anaondoka. Na mchezaji mmoja kajitokeza online, anaitwa Ozil. Ozil aliandika kwenye Twitter umuhimu na uzito wa mascot, kila mtu anaitambua, na ni mtu muhimu kwenye hamasa, ni mtu muhimu kila match, hata kwa wachezaji wakimwona kuna furaha fulani inatoka moyoni. So yule mchezaji Ozil kipindi kile akasema, unajua nini, mimi nitajitolea kumlipia huyu mascot kwa sababu anatambua umuhimu wa mascot. Na leo hii mdhamini wetu kajiongeza zaidi, akasema unajua nini, msimu huu najua umuhimu wa mascot, na sisi tunajitolea kama wadhamini wa Simba kuleta mascot rasmi. Yes. Asante, asante.
Asante sana
Asante sana.
Naona mmepata dozi ya kutoka kwa the most powerful woman in football hapa. Amemaliza. Sasa nataka waandishi wa habari, Fatima atamaliza maneno yake ya mwisho na neno moja ambayo ya kumalizia mkutano, lakini kabla hajamaliza nataka watu watano tu wakadirie, waotee mascot ni nani, alafu kisha tutajua sisi mshindi naanzia hapa.
Isa.
Nani? Jaymondi. Okay, Jaymondi. Kwa Jaymondi mbili. Imekuwaje watu majibu yanafanana? Kuna leakage ya vipi? Okay, Isa. Isa vipi? Isa tu.
Isa ambaye ya leo ametambulishwa rasmi kwenye makao makuu ya klabu.
Okay, sawa. Kwa hiyo Isa Jaymondi. Okay, sawa. Basi sasa natoa nafasi hii kwa Fatema ku maneno yake ya mwisho, alafu yeye atamruhusu mascot wetu ajioneshe kwenu. Kwa hiyo mshindi sasa Jaymondi, kama kuna zawadi mtagawana. Ngoja. Haya. Kazi ya mkurugenzi wa masoko. Okay.
Niweka, hold.
Katikati. Okay. Sawa, sasa na mkurugenzi wa masoko wa Mohamed Enterprises, karibu kwa maneno yako ya mwisho afungie mkutano.
Asante sana Simba Sports Club, asante Barbara. Napenda kuwakaribisha wote Simba Day. Siku hiyo itakuwa na matukio mengi ya kufurahisha. Asante kwa kuja na kuwa sehemu ya historia ya moja kati ya mambo mengi yajayo kutoka kitengo cha masoko METL. Asanteni sana.
Haya. Haya, mascot anajionesha. Nyuma katikati, sogea hapa.
Katikati.
Ehe. Haya, leo aliyopata anajulikana kwa sasa hivi. Ehe.
Mbona mpigi makofi?
Wanapiga.
Asanteni sana.
Karibu Simba Day J au Rafiki.
Jaymondi.
Asante sana.
Na umependeza kweli kweli na jezi.
Mimi bado kwenye hii zawadi napata wasiwasi.
Yeah.
Kwa nini watu wawili wapatie? Yaani watu wote ndio wapatie jibu moja. Tutaliangalia lakini hilo jambo vizuri. Basi jamani, kama mnavyofahamu, leo CEO kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tiketi zinauzwa vizuri. Kwa hiyo ana mkutano muhimu sana masuala ya kuhakikisha watu wanachama wa Simba wanapata tiketi wanaingia mpirani vizuri. Kwa hiyo ameniomba ruhusa kwamba nao baada ya mkutano huo aondoke, na pia Fatema alikuwa na appointment zingine.
Asante. Asante sana.
Kwa hiyo naomba tuwaruhusu waendelee na shughuli zao zingine.
Asante. Asante. Tunashukuru sana.
Na huu jamani ndio mwisho wa mkutano wetu wa leo. Tunawashukuru kwa kufika, asanteni sana. Msisahau Jumapili Simba Day, uwanja wa Taifa.
Simba Day.
Karibuni sana wote.